Ajili ya dini, basi ujadiliane nao ili muwe kitu hiki kimoja, dini ya Mungu muisukume kwa pamoja, sio wewe ujione mtume basi mie mtume tu. Basi aya ile kaitumia mtume kuwashaka, yani katushikamanisha dunia mzima mpaka leo tumeshikamana katika kamba ya Mwenyezi Mungu ili tuliendeleze ile gurudumu aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu lazima tutoe mada ya mshikamano katika Uislamu. Mshikamano ndiyo muhimu, kwani mshikamano ndio unaojenga umoja na umoja ndio unaojenga Uislamu. Pasipo mshikamano, basi makafiri watatuchezea mpaka siku ya Kiyama. Alafu tukumbuke sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu katutukuza kuliko viumbe vyote, lakini Mwenyezi Mungu ona anavyogeuka pale aliposema thumma radadnahu asfala safilin. Unaona bwana, Mwenyezi Mungu anasema watakuwa chini ya walio chini siku ya Kiyama hawa wanadamu wasipozitumia akili zao sawasawa. Ina maana hata wale wenyenyele au nguruwe huyo atakuwa na thamani, kwa sababu wameshindwa kuutumia ubora wao. Maana Mungu anasema tumemuumba mwanadamu katika umbile bora sana na tumemweka yeye kuwa harifa katika ulimwengu. Na anaendelea Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio mtawala wa viumbe vyote, lakini siku ya Kiyama asipofuata amri na sheria za Mwenyezi Mungu atakuwa chini ya walio chini. Hata nguruwe atakuwa na thamani, hata nzi atakuwa na thamani. Kwa sababu gani, Waislamu? Wanadamu tuna akili, tuna mawazo na tuna ufahamu na tuna nyoyo inayozingatia mambo, kwamba jicho likiona na akili inachukua. Nimeona nyoka, je, nyoka mzuri mbaya? Yani jicho na akili zinafanya kazi kwa wakati mmoja huo huo. Umesikia mshenzi we, tayari sikio limedaka, mshenzi kanambia vizuri vibaya, kanambia vibaya. Kwa hiyo akili na sikio linafanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Waislamu lazima tuitumie hii akili yetu ili tuwe bora juu ya viumbe bora siku ya Kiyama. Lakini tukiacha sheria za Mungu tutakuwa chini ya walio chini siku ya Kiyama. Mfano, naanza na sura moja katika sura ya 16 aya ya 100 na aya ya 66. Mwenyezi Mungu anasema mna mfano mzuri Waislamu wa kuiga kutokana na wanyama. Ona Mwenyezi Mungu basi anavyotugeukia kibao, maana hapa katugeuza kidogo, maana yeye katuweka sisi ni viumbe bora kuliko viumbe vyote, lakini anasema mkitaka kwenda peponi basi muangalie wanyama namna wanavyoishi, basi mtapata mfano mzuri wa kuiga na mtapata mazingatio makubwa wa kufika peponi kwa kuwaangalia wanyama tu namna wanavyoishi. Na katika Qur'ani Waislamu, ipekueni Qur'ani kwa sababu nyinyi mmetufundisha, utakuta surat Ankabut, sura ya buibui, surati Namli, sura ya sisimizi, surati Bakara, sura ya ng'ombe jike. Yani anataja vijinyama vijinyama, halafu katika sura ya 6 akateremsha sura mzima inaitwa surati Al-An'am, sura ya wanyama. Yani kazungumzia wanyama tu. Halafu katika ile sura ya 16 sasa surati Nahl, no, kitu kama hicho. Anasema katika sura ya 66 ile kwamba mna mfano mzuri wa kuiga kutokana na wanyama, na katika hawa wanyama tunakunyosheni maziwa yanayotoka baina ya choo na damu, ambaye yenye radha kwa wanywao na ni mazuri. Sasa leo Waislamu ndio watu wamegundua kwamba maziwa ndani ya mwili wanapata vitamini A na D. Wakati Mtume kisha tuambia katika karne ya 6 mwaka wa 610 anapewa utume, anatuambia katika wanyama mnakunywa maziwa mazuri yenye radha kwa wanywao. Sasa hapa kwa nini yawe mazuri kwa mwanadamu? Mwanadamu lakini wa maziwa ndio anapata vitamini, na vitamini vinamlinda mwili wake visishambuliwe na maradhi, na maziwa yanalinda mwili. Mfano ukinywa sumu, ukinywa maziwa toka na sumu yenyewe. Kwa hiyo mwili wako unabaki hauna sumu. Vitu kama hivi kavieleza mtume wetu kwa kusema kwamba mna mfano mzuri wa kuiga kutokana na wanyama. Sasa tuwaangalie wanyama namna wanavyoishi, halafu wewe na mimi tupate mazingatio kutokana na wanyama. Mimi sitaki niende kwa mnyama mwingine kwanza. Tuache huyu, tuanze huyu buibui aliyemtaja katika Qur'ani, Surat Ankabut, sura ya buibui. Sasa mimi namzungumzia buibui tu kwanza. Mtume wetu wakati anatoka Maka kuja Madina ameteremshiwa aya kwamba makafiri wanataka kukuua we mtume. Akajulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipojulishwa basi ikabidi mwanamume atoke Maka aje Madina. Akawa amelala, makafiri wakaizingira nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoizingira mtume akaona wewe, Mungu akamwambia tu usiwe na wasiwasi, akaiteremsha surati Yasin. Akaisoma mwanamume, alipoisoma tayari wote wakalala usingizi, akawamwagia mchanga. Mwanamume akatoka na maswahaba wake watatu, akaambia sasa tuelekee Madina, hapa Mwenyezi Mungu kisha tupa amri tuhame, tutoke Maka twende Madina. Basi ikabidi mtume akaondoka.
Akaenda, makafiri walipoamka wakajikuta wana michanga, wakaona mwanamume kesha tutoroka. Kama kesha tutoroka, chukueni mafarasi yenye mbio, yenye nguvu, na chukueni yule mwenye kujua nyayo, akijua unyayo huu wa Mtume Muhammad na unyayo huu wa farasi wa Mtume Muhammad. Basi wakachukua chawi lao hilo, sijui kuhani lao hilo, basi wakaondoka naye. Mtume kuangalia makafiri wale pale wanakuja waka waka, maana jangwa lile lazima unawaona makafiri wale wanakuja. Akamwambia, sasa masahaba wangu, msiwe na wasiwasi, pango hii itatufaa, tuingie hii, wala msiwe na wasiwasi yoyote. Basi masahaba wakaingia kwenye pango. Basi ndege eneni buibui akaja akajenga haraka sana. Alipojenga haraka sana tayari akaja ndege naye wa porini, huwa wa porini naye akaja akataga pale njiwa wa porini. Basi makafiri walipofika pale, kuhani lao lile la kusoma nyayo likasema, jamani, unyayo wa Muhammad haukwenda huku wala haukwenda huku. Muhammad hakwenda huku wala hakwenda huku, Muhammad yuko kwenye pango hili. Makafiri wakamwambia, wewe mwenda wazimu nini wewe? Yaani huyu buibui kesha tanda, wewe unajua buibui anajenga kwa muda gani nyumba yake mpaka anamaliza buibui? Akamwambia, jamani, tafadhalini jamani, nawaambieni mwanamume Muhammad yumo humu. Akamwambia, wewe katika wenda wazimu leo ndio mwenda wazimu. Yaani siku zote tumekuamini, lakini leo umevunja, yani umeleta ya mwaka. Ambia nimeleta ya mwaka. Haeni. Basi Muhammad yumo mle, wao wanapindua mafarasi yao wanarudi Maka. Muhammad anamuomba Mwenyezi Mungu akisema, kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Masahaba hawaamini katika macho yao, watu wanasikia namna wanaposema chini hapo. Yaani Mungu anasema laiti wangelichungulia kidogo tu wangewaona hapo, lakini buibui tu kamnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali linakuja, mpaka anaiteremsha sura Ankabut, sura ya buibui, na anamtaja buibui, halafu buibui huyo huyo kamnusuru mtume. Sasa swali linakuja, kama buibui kamnusuru mtume, kaunusuru nini? Uislamu Sasa Mungu anasema katika Qur'ani, mna mfano mzuri wa kuiga wanadamu kutokana na wanyama, katika sura ya 16 aya ya 66. Buibui sio mnyama yule, aina ya wanyama, si vijidudu vile. Sasa swali linakuja, kama buibui kaunusuru Uislamu, maana buibui angemwacha mtume afe pale, wallahi Uislamu tungeupata sisi. Sasa vipi buibui kaunusuru Uislamu? We na mimi tulioambiwa mna mfano mzuri wa kuiga kutokana na wanyama, kama buibui kaunusuru Uislamu, we na mimi natakiwa tuunusuru nini? Sasa we na mimi tulioambiwa shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msifarakiane, ili dini ya Mungu ishinde, japo makafiri watachukia. Tena nimenunua mali zenu na nafsi zenu kwa kupigania dini ya Mungu. Yaani kesha nunua nini? Lakini nani anayepigania dini ya Mwenyezi Mungu shekhe? Watanzania tuko karibuni milioni 30, lakini katika milioni 30 labda Waislamu milioni 20. Lakini Uislamu sasa hivi umekuwa yatima katika nchi ya nini? Ya Tanzania. Kibuibui kijidudu kidogo kimeunusuru Uislamu. We watu 20,000 tunashindwa kuunusuru nini? Uislamu. Kwa hiyo ile aya tumeshaidharau kwamba mna mfano mzuri wa kuiga kutokana na wanyama. Ndio maana natoa masomo kama haya kutuvuta, kutusawishi ili tushikamane. Kama buibui kaweza kunusuru Uislamu, sisi tushindwe? Na sisi katusifu Muhammad na alionayo Muhammad ni yenyewe thabiti mbele yao. Kweli makafiri watushinde hivi hivi? Hapana. Kuna jambo ambayo imani tumeikosa ndani ya nini? Ndani ya mioyo, na mshikamano nao tumeukosa. Na eti tungeshikamana kwa pamoja Waislamu wote, basi tungefanikiwa mafanikio makubwa kabisa na Uislamu ungeshinda. Lakini hapa kuna udhaifu wa imani kwamba tayari watu wametazama dunia kuliko ahera. Kwa hiyo ndio masomo kama haya yanatuvuta ili tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Mfano Mwenyezi Mungu katika sura ya pili, Surat Bakara aya ya 26. Hizi aya.